Okay, namna hiyo mtazamaji mpendwa wa Promover TV popote pale ulipo, katika mizunguko yangu hapa katika jiji la Mwanza nimeweza kufika maeneo fulani ya Nyasaka huku Msumbiji, ambapo nimekutana na kanisa moja hapa la mtumishi wa Mungu, atakuja kujitambulisha uweze kumfahamu. Lakini kuna kitu cha pekee ambacho nimekutana nacho hapa, ni kwamba nimekutana na mtumishi wa Mungu mchungaji, utakuja kumfahamu hapo baadaye. Amenieleza kitu ambacho binafsi kimenigusa na nikasema ngoja nikufikishie na wewe uweze kutazama ama kusikia kile ambacho mchungaji anakieleza. Mchungaji anaeleza kuhusiana na kanisa hili kwamba eneo ambalo kanisa hili lipo ni eneo ambalo sio la kwake na sio la kanisa, na yupo kwenye hatihati ya kuweza kuondolewa hapa. Ina maana ndani ya miezi kadhaa ijayo kanisa hili linaweza likawa halipo tena mahali hapa. Kwa nini halipo? Ni kwa sababu ya pesa, si ndio mchungaji?
Yes, ndio.
Ni kwa sababu ya pesa na wanadaiwa eneo hili, na kuna historia fulani ambayo imenivutia nikasema ngoja nikufikishie wewe ambaye unatazama na kufuatilia Promover TV uweze kusikia kuhusiana na kanisa hili, kwa nini linaondolewa mahali hapa na wanadaiwa, kwa nini wanadaiwa, na utakuja kufahamu zaidi. Jina langu ni Jacktan Msafiri na kuomba tuweze kwenda wote mpaka pale mwisho wa ripoti hii fupi kutoka hapa jijini Mwanza. Utakuja kufahamu zaidi. Nimekutana na mtumishi wa Mungu hapa, mchungaji, atajitambulisha jina na tutaweza kusikia kuhusiana na kile ambacho nimemdokeza mtazamaji hapa. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari za uzima, mnaendeleaje?
Yesu ni Bwana. Tunamshukuru Mungu kwa kila hali na kila hatua tunaipitia.
Pole na hongera kwa huduma.
Asante sana.
Hebu tuanze kwanza kwa kujitambulisha jina tuweze kukufahamu.
Naitwa Mchungaji Amili Gilbert Mkweza, mchungaji wa kanisa la EAGT Nyasaka Kalvari. Ndio mchungaji kiongozi.
Aha. Kwa hili kanisa ni kanisa la EAGT.
Ndio.
EAGT Kalvari, si ndio?
Ndio.
Okay. Sawa. Kanisa ni la EAGT Kalvari Nyasaka, ndipo ambapo linapatikana na tunataka kufahamu sasa kuhusiana na hiki ambacho mimi nimekisikia. Sasa inabidi tukifahamu kwa undani zaidi. Mchungaji mimi nimesikia kwamba kanisa hili halitakiwi kuwepo hapa, hivi karibuni linaondoka, na wewe unatamani libaki, lakini unasema uwezo huo haupo tena. Na hebu tueleze imekuwaje kwanza kuhusiana na hii taarifa, kwanza ikoje tuweze kufahamu.
Ndio, taarifa ulizozisikia ni za kweli. Ni kweli kuna dalili ya kuondolewa hapa. Sababu kuu ni kwamba ili eneo ambayo tumeweka kanisa si kiwanja cha kanisa, ni kiwanja cha watu. Na kwa sababu hiyo fedha ambayo itakiwa ipatikane ili tuweze kukinunua, fedha hatujapata. Kwa ukosefu wa fedha sasa wanapanga na wanaazimu kutuondoa. Na hatuna jinsi kwa sahihi. Lakini ikiwa Mungu atasaidia tukapata uwezo na fedha, ninaamini tunaweza tukaendelea kuwepo. Amen.
Kwa hili kanisa lina muda gani mahali hapa?
Kwa sasa ni miaka 4.
Miaka 4. Na umesema ni kanisa la EAGT. Kuna ufadhili wowote kutoka makao makuu ya EAGT kwa ajili ya makanisa kama haya, ama unajitegemea kwa kila kitu?
Hakuna ufadhili wa aina yote kutoka makao makuu ya EAGT, na huwa sio mfumo wa EAGT. Kwa hiyo tunajitegemea sisi na kumngoja Kristo. Tufanye njia katika hili ili tuweze kutoka katika jangwa hili ambalo sasa kanisa linalipitia. Amina.
Okay, sawa. Hebu tupatie historia kidogo ya kanisa hili mpaka kuwepo hapa, mmefikia hapa, mlianza vipi na kufikia hapa sasa deni limeshindikana, imekuwaje?
Hapa tulianza hivi. Mungu aliposema nami ili nimtumikie, basi nilifika kwenye wamiliki wa eneo hili, tukawa tumekubaliana, tukafunga mkataba wa miaka 4. Ambao nafikiri mwezi wa 3 itakuwa inaelekea kuisha huko.
Kwa hiyo lengo lilikuwa baada ya miaka hiyo tupanunue hapa kwa gharama ya fedha ambayo kwa wameitaka wao. Kwa hiyo tulianza tukiwa kwenye turubai tu, miti miwili tumesimika. Taratibu tukafanikiwa kujenga kibanda hiki cha mabati, tukaweza kuzibaziba pembeni. Changamoto iliyokuwa ni kubwa kwamba tulianza hapa tukiwa hatuna vyombo. Kwa hiyo tulijikuta ndani ya miaka miwili mitatu tunahangaikia kupata vyombo kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa sababu hapa tulipo kuna mashine ya kusaga, kwa hiyo inaponguruma ibada huku ilikuwa haiwezi kufanyika. Na pia tuko jirani na msikiti, wakifanya ibada zao zinaingia ndani. Kwa hiyo tuweze kuwa na ibada nzuri yenye kumpendeza Mungu, itulazimu tujichange tununue vyombo. Kwa hiyo katika hali ya kujichanga, na kwa kuwa tulianza tukiwa ni wachache, kwa hiyo tukajikuta huku deni la eneo sasa la kiwanja na yale makubaliano yanashindwa kutekelezeka. Amina.
Okay. Sawa. Na kumekuwa na jitihada gani sasa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mnaweza kulipa hilo deni kwa ajili ya kunusuru nyumba ya Bwana iweze kuendelea kuwepo hapa?
Jitihada tumejaribu kufanya kama kanisa, tumejaribu kuweka michango mbalimbali kwa washirika na wenye kujitolea, lakini kwa uchache wa washirika kanisani na vipato vyao tulishindwa kufikia lengo kiasi kwamba hata ile robo, theluthi ya robo kwenda kwenye kusudi hatujafikia. Kwa hiyo jitihada zipo, watu wana nadhiri, lakini ni nadhiri ambazo unakuta haziwezi kutufikisha kwenye ile pointi tunayoitaka kwa wakati na kwa muda ambao wenye ardhi wanahitaji. Kwa hiyo inakuwa ni kama sababu ambayo imenifanya sasa kwamba nishukuru kwa nyinyi kufika na kunihoji hili, naamini yamkini likafikia watakatifu na wenyewe wakaweza kusikia haya. Mkataba hapa tulikuwa tumeingia mkataba kwa miaka 4. Ndani ya miaka 4 tuweze 2018.
Kuanzia mwaka
Kwa hiyo tunamaliza 2022 mwezi huu wa tatu. Kwa hiyo ilikuwa ni kwamba ndani ya miaka hiyo ndio tumepata uwezo wa kuwalipa. Nafikiri thamani ilikuwa ni milioni 40. Lakini sasa kwa sasa tulianza tukiwa tuna vyombo, hatuna jengo, na tulijikuta sasa tunashindwa kukusanya kile kiwango ambacho kilikuwa kinatakiwa. Ndio.
Sawa sawa. Na kwa maana hiyo kufikia mwakani mwezi wa 3 ama wa 5 mnatakiwa mmeondoka.
Ndio, make kwa kuwa ni kama tumekosa fedha sasa ya kuweza kuendelea kuwepo hapa na kumhubiri Kristo hapa. Maanake mwakani ikiwa hatutapata itabidi tuondoke, lakini kama tutapata basi ninaamini kwamba tunaweza tukaendelea kuwepo. Na changamoto nyingine ambayo ni kubwa ni kwamba nilitamani tuendelee kuwepo hapa kwa sababu ya jinsi ambavyo nilivyompokea Yesu na kuanza kutumika. Kwamba mimi nilikuwa Muislamu huko, sasa Yesu kanitoa kule, sasa Mungu akaniweka hapo ambapo si mbali na nyumba hizo za ibada ambazo nilikuwa nikiziishi hapo zamani. Kwa hiyo ikiwa tutashindwa ni kama shetani atapata nafasi na juu ya mwili wa Kristo.
Aha. Ina maana wewe umeokoka maeneo haya haya ambapo kanisa lipo.
Ndiyo, nimeokoka maeneo haya haya na nilikuwa kwenye dini hiyo ambayo nimeitaja, maeneo haya haya.
Aha. Siku moja tutakuja tuweze kupata ushuhuda wa huyu mtumishi wa Mungu. Leo mimi nimesikia tu hii taarifa nikasema nikuletee wewe mfuatiliaji, lakini kumbe pia ana ushuhuda mzuri tu kwamba alikuwa ni Muislamu lakini kwa sasa ni mchungaji. Kwa hiyo ana ushuhuda mkubwa tu. Tutakuja tuusikie huo ushuhuda siku moja. Kwa hiyo endelea kufuatilia Promover TV. Lakini leo tuongele hili deni kidogo, tunusuru hili kanisa. Ni kiasi cha shilingi ngapi ambacho mnadaiwa mpaka sasa?
Milioni 40.
Milioni 40. Kwenye hiyo milioni 40 imekwisha punguza kiasi chochote?
Na ilikuwa ni ndani ya miaka hiyo tunapelekea kuimaliza tuwe tumejenga uwezo wa kupanunua. Sasa changamoto tuliyokutana nayo ikawa ya vyombo. Pia changamoto ya pili ndio hivyo kwamba kuweka banda hili.
Ila katika milioni 40 nafikiri pamoja na michango kuendelea tuna milioni 3 tu
Ambao mmeshatoa.
ambayo tumeshaikusanya. Kwa hiyo unaona ni kama milioni 37 hatuna.
Ndio ambayo mnadaiwa.
Kwa hiyo ndio deni, na kwa sababu eneo hili sasa watu wanahitaji wapate fedha ili waweze kufanya mambo yao. Kwa hiyo tunajikuta sasa tunasukumwa kutoka kwa sababu ya hiyo fedha hatujaipata.
Hapa ni washirika kama wangapi waumini ambao ni wakudumu hapo kwenye hili kanisa?
Hapa washirika hapo kama 70. 70. Wanatoka maeneo mbalimbali, wengi ni maeneo area hii ambayo tuko kanisa. Na baada ya kanisa kufika hapa, kwa kweli kuna ushuhuda ambao umeendelea. Kuna vitu ambavyo vimeweza kuharibiwa. Na wengine wanatoka maeneo mbalimbali ya Mwanza ikiwemo Buhongwa, Kiseke, Igombe na mjini kati hapo. Wapo, lakini wengi ni wa kutoka maeneo haya ambayo tuko. Amina.
Okay, sawa. Na kwa kipindi ambacho mmepewa ni kipindi kifupi sana kwa ajili ya kuweza kukamilisha hili deni. Ikitokea pengine sasa ndio hivyo hamjaweza kufikia kukamilisha hilo deni, wewe binafsi sasa umejipangaje kwa ajili ya kuweza kuendeleza kazi ya Mungu? Tahama eneo hili kwenda sehemu nyingine ama huduma ndio itakuwa imeishia hapo?
Ikiwa tutashindwa kabisa na kuweza kupata deni hili tunalodaiwa, itakuwa si hiari yangu kutoka hapa. Kwa itakuwa ukosefu ndio umesababisha nitoke. Na huduma ni wito ambao Mungu ameweka ndani yangu. Na huo wito, na ukisoma maandiko yanasema kuna huduma zile tano: mchungaji, uinjilisti, unabii na utume. Kwa hiyo ni kitu kinakaa ndani. Kwa hiyo kwa ile huduma ambayo iko ndani ni vigumu kusema sitaendelea. Lakini nitaendelea wapi sasa sijui. Lakini ninachokijua ni kwamba hapa tulipo ninaamini kwamba ikiwa Mungu atafanya nafasi, ilikuwa ni vema kwamba niendelee kutumika hapa hapa, kwa sababu hapa Waislamu wengine wameokoka wakaja kwa Yesu. Moja kwa sababu walinijua nikiwa upande wao, na mwisho wakamjua huyu Yesu ndiye muamini, wakaja kwake. Amina.
Wamiliki wa eneo wako hapa hapa.
Wamiliki wa eneo hapo ndiko changamoto ipo, wako hapa hapa wakingoja. Kwa hiyo ikitokea tutakosa fedha, maana yake wako tayari kuingiza madalali. Na wakishaingiza madalali, maana yake sasa sisi tutakuwa hatuwezi fanya mazungumzo aina yote tena. Kwa hiyo ndio nilikuwa naomba wapenzi na watazamaji wa TV hii na Wakristo kwamba hiyo ndio changamoto tunapitia, kama ambavyo wamesikia. Amina.
Amina. Haya, mtazamaji, hicho ndo ambacho nimekudokeza hapo mwanzo kwamba kanisa hili kuna deni. Mchungaji anasema ana deni kubwa ambalo linahatarisha kuendelea kuwepo hapa. Wanatakiwa waondoke mwaka 2022, ni kesho kutwa tu hapo inabidi waondoke kwa sababu wameshindwa kulipia eneo hili, na kwa kuwa wamekwisha jenga, angalau kuna eneo hapa wamelijenga, inabidi sasa kubomoa ili wenye kiwanja waweze kuweka mambo mengine yaweze kuendelea. Kwa hiyo ndio maana nikasema ngoja nifike hapa nizungumze na mchungaji baada ya kusikia taarifa hizi, ili nikufikishie wewe ambaye pengine kama unaweza ukaguswa kwa ajili ya kufanya jambo ili kanisa liendelee kuwepo hapa. Sasa nikupatie nafasi ya kuzungumza sasa na mtazamaji huyu ambaye ametazama leo, ametazama, amesikia habari hizi, katazama na ameguswa kufanya kitu. Hebu zungumza naye moja kwa moja, umweleze kile ambacho kimetokea na kile ambacho unahitaji kutoka kwa mtazamaji.
Okay, niseme asante kwa fursa hii mtazamaji mpendwa wa TV hii ambaye Mungu ametupa uzima kuona mwaka 2021. Kwa yote tunayaweza si kwa nguvu zetu, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Kama mtumishi wa Bwana na kuhani mchungaji Amili, nilikuwa nasema na wewe unayenitazama kwamba tunapitia dhiki, tuko jangwani sasa. Na mwamba itakiwa utoe maji. Kwa Kwa yamkini fimbo ya kutolea maji ikawa mkononi mwako, ukafanikisha mwamba ukatoa maji, wana wa Mungu wakanywa. Tafsiri yake ni kwamba unaweza ukatushika mkono kutusaidia ili wana wa Mungu wasitawanyike. Kuna watu wametoka kwenye Uislamu huko, kuna watu wameacha mambo ya uchawi walikuwa nayo na uganga. Sasa ikiwa kanisa litabomolewa na likawa halipo tena, yamkini wakarudia matendo yao ya awali. Kwa hiyo ni maombi yangu kwenu kwamba watakatifu wa Bwana mnaosikia, ambao Mungu amewabariki kipato, fedha, na ambao mnapenda kazi ya Mungu na mwili wa Kristo uweze kuendelea na kustawi, ninawaomba wana wa Mungu kwa huruma ya Kristo kabisa, ikiwa itawapendeza, mnaweza mkatushika mkono EAGT Calvary Nyasaka Msumbiji, ili mwili wa Kristo uendelee kustawi, uendelee kustawi. Kwa hiyo nilikuwa na waombeni, mnaweza mkatushika mkono. Amina.
Amina. Sawa. Umesema mpaka sasa kiasi ambacho kipo ni milioni 3, si ndio?
Ndio.
Milioni 3. Na iliyobaki yote haijapatikana, ni deni hilo.
Ni deni hilo.
Okay. Na taarifa hizi umekwisha zifikisha kwa tunasema kwa makao makuu sasa, kule ambako wanawashika mkono, ambao wanawatambua kwamba kuna matawi yetu yako sehemu fulani wanaendelea, japo sio utaratibu wa kusaidia, lakini kuna kanisa kule ambalo linaelekea kufungwa kwa sababu wamekosa kulipia sehemu ambayo wapo. Taarifa zimefika kule tayari?
Taarifa zipo, taarifa zipo na wanajua kanisa linapitia hali gani. Taarifa zipo, sema ule uwezo sasa kusaidia, unajikuta nao wako wana wachungaji wengi. Taarifa zipo, wanafahamu. Kwa hiyo lizishafika.
Okay.
Amina.
Sawa. Hebu toa basi mawasiliano yako, namba ya simu, vile ambavyo watu wanaweza wakakufikia. Kwanza hapa mtu anafikaje? Pengine yuko Mwanza hapa leo ndo ametazama, hajajua kama kuna kanisa la EAGT Nyasaka hapa. Anafikaje? Lakini pia mawasiliano yako kwa ujumla.
Amina. Jinsi ya kufika kanisani hapa EAGT Calvary Nyasaka, kwa mtu anayetokea Igoma kuja mjini, unashuka pale kwenye mataa. Pale kwenye mataa kuna gari zimeandikwa Nyasaka Msumbiji mzunguko. Usipande za Nyasaka Center, panda gari zimeandikwa Nyasaka mzunguko. Ukishapanda gari hiyo, unamwambia kona tu niache kanisani au kwa Amoni, kwa kuwa kanisa liko barabarani, ni sehemu pia ya kituo. Kwa hiyo unashuka tu hapo, kuna daraja, unaingia kanisani. Vivyo hivyo anayetokea Buhongwa, unakuja mjini, unaweza ukashukia Pasiansi ukachukua bajaji, unaambia nishusheni kanisani kwa Amoni pale, wanakushusha. Au ukishukia mjini unapanda gari za Nyasaka Msumbiji, Makonda wanapofahamu, ukimwambia nishushe kwa Amoni duka vifaa vya ujenzi, au kwenye kanisa la EAGT pale Nyasaka, unafika unaingia ndani kanisani. Kwa Igombe vivyo hivyo, unaweza ukaja ukashukia Pasiansi ukachukua bajaji au pikipiki. Wa pikipiki wanapofahamu, kwa sababu wakati mwingine wanatuletea washirika. Kwa hiyo ukiwaambia pale utafika.
Promover TV, hiyo ndio taarifa fupi ambayo nimeona nikufikishie katika siku ya leo kuhusiana na kanisa hili la EAGT huku Nyasaka Msumbiji, katika mkoa wa Mwanza nchini Tanzania, kwa mchungaji Amili huku ambaye ametueleza hali ambayo wanapitia kama kanisa, jinsi ambavyo kanisa hili linaweza likabomolewa muda wowote kwa sababu ya deni hilo la milioni 40. Unaweza ukafanya jambo kama hivyo, ametoa namba yake ya simu, unaweza ukamtafuta kwa ajili ya kusapoti kwa chochote kama umewiwa kufanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kusapoti kazi ya Mungu ili izidi kusonga mbele. Nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia, wewe ambao umeweza kufuatilia kwa dakika chache hizi popote pale ulipo, ubarikiwe sana. Nina imani utafanya kitu. Unaweza ukamtafuta mchungaji ama ukatutafuta sisi Promover TV, tukaweza kufanya kitu kwa ajili ya mchungaji. Ukasema pengine unataka sisi tuweze kuungana na wewe kwa ajili ya kusapoti, tuko tayari kwa ajili ya mchango wako. Unaweza pia ukaleta hata mchango wako wa mawazo, maombi yako pia ni muhimu, ama chochote ambacho unadhani ukikitoa basi itakuwa msaada kwa ajili ya kunusuru kanisa hili lisiweze kubomolewa mahali hapa. Unakaribishwa sana kufanya hivyo. Jina langu mimi ni Jacktan Msafiri, nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia tangu tulipoanza.
Mpaka mwisho wa ripoti hii. Ubarikiwe sana na endelea kufuatilia vipindi mbalimbali kupitia hapa hapa Promover TV. Nyuma ya kamera, kamera 1 Nego, kamera 2 alikuwa ni PK. Asante sana na uwe na siku njema. Bye bye.